Nafasi hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kwa ajili ya kumshukuru our mom. I'm not taking this opportunity for granted. Bwana amekwisha kufungua nafasi hii and I have to appreciate kile ambacho unafanya katika maisha yangu, mom. God bless you so much. Na everyone ambaye amekuja katika ibada siku ya leo, tarajia kitu kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya kesho yako na kwa ajili ya kutiwa nguvu mpya katika jina la Yesu. Hallelujah. I love you so much na ninajua ya kwamba you are very important person to me na sichukui jambo la kawaida kunisikiliza. The entire leadership ambayo ni ya huduma hii, may the Lord God Almighty bless you so much kwa sababu ya kunipatia nafasi hii. Now we are going straight to the word of God na ninaamini ya kwamba tunaenda kubarikiwa. Mimi sina doubt, ninajua ya kwamba tunaenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Oh, unaweza ukaangalia ile speaker iko pande ile, put it down. Kupunguza hiyo master yake. Hiyo pande iko Joshua. Yes. Wow. Bwana anatupeleka pale ambapo tunaenda. Praise the Lord. Because today I just want to communicate to somebody kwa sababu ninajua without communication unaweza ukakuja kwa ibada na ukaenda nyumbani ukiwa hujapata chochote. But I want us to communicate in the name of Jesus Christ. Now, are you ready? Now you are watching us from Kenya, Mombasa, in the name of Jesus Christ. We welcome you from wherever you are, and we are ready to bring the word of God to you in Jesus' mighty name. I'm Pastor Dominic Success, and I love to be saved today. Praise the Lord. Napenda tu hata kama kuna mtu ataniambia Mungu hayuko, hii maisha nimesikia iko sawa, nitakaa tu pale. Praise the Lord. Nataka niongee juu ya understanding your real enemy. Understanding your real enemy. Understanding your real enemy. Kuelewa adui wako ambaye, can you help me somebody? Understanding your real enemy. Yule ambaye ni adui wako haswa ndiye ambaye ninataka kuzungumza juu yake today. Maana yake ninajua ya kwamba kuna watu ambao na ama nimekuwa katika hali hii for so long, na nikasema ya kwamba I cannot bring to you kile ambacho hakijanisaidia. Praise the Lord. Na ni lazima utambue who is your real enemy, na najua ya kwamba you will be delivered in the name of Jesus Christ, because it is by knowing the word of God, it is by knowing who you are in the Lord, utatambua ya kwamba utapigana vita namna gani. Na ninataka niseme ya kwamba ninaanza kwa kusema ya kwamba as Christians we must understand our real enemy. For our real enemy is not man, but the devil, who is called dragon. That is your real enemy. Step 2, pole pole unaponifuata. Men fight each other for lack of clear understanding of who their real enemy is and end up losing the battle. Are we communicating? Watu wengi wanapigana vita ambao ni vita wameshindwa tayari, because hata kama kuna daktari mahali hapa na uanze kutibiwa ugonjwa ule ambao haupo katika mwili wako, itaenda ya kwamba umelose kile ambacho ulikuwa ukipata. Am I right? Kwa sababu kama ni malaria, hata kutibu mgongo na malaria yapone, lazima akupatie the dose ya ile ambayo ni ya sawa. Are we together? So now in the church, we need to know, we need to understand who is our real enemy.
Na tutakapomjua our real enemy, tutapigana na yeye to the end, na tutabakia kuwa victorious in the house of God. Praise the Lord. Nataka nifungue akili yako ili tutembee pamoja. Maandiko nasema ya kwamba na Adamu akawa katika shamba la Edeni na akakaa pale, but the devil came. Alipokuja shetani, hakuna siku hata moja utamuona shetani kwa macho yako. Hakuna siku hata moja. Hakuna siku moja utakutana na usikie shetani ameonekana pande ile, na hakuna siku hata moja utasikia kwamba nimekutana na Mungu live live. But devil alimtumia nyoka, na akaambiwa ya kwamba nyoka akamdanganya Adam na Eve. But hakuwa nyoka, nyoka ilikuwa ni shadow. The real person ama the real thing ilikuwa ni devil himself. So devil came through the snake ama the serpent. Praise the Lord. So nataka kufungua akili ili tukaweze kutembea pamoja. We may end up kupigana. We may end up ya kwamba church hatuwezi kusalimiana. Hautawahi kuona hivyo. Kuna watu ambao we are saved all of us, lakini hatuwezi kusalimiana. Na nikikuta ya kwamba umeketi hapa, nitahama kimpango, kwa sababu I feel like you are my enemy. Sistahili kukaa na wewe karibu. Tukiambiwa ya kwamba tupatiwe assignment pamoja, inaenda pia kwamba haitafanyika because I feel like you are my enemy. Siwezi nikakusalimia. No, there is no any man ambaye ni adui yako, hata kama umeona kana kwamba ni adui yako. Hiyo hata silazimishi amen, manake haikuingii. Unajua ile maisha unateseka hivyo, ni fulani fulani ambaye ananitesa namna hiyo, siwezi pastor, hiyo yaingiliane na mimi, but unapomalizia itaingilia. Praise the Lord. Mwambie yule umeketi naye, you are my friend, I have no problem with you. Praise the Lord. Now nataka kuanza safari yetu from the book of Revelation chapter 12 from verse 9. Revelation chapter 12 verse 9. And I believe tutaenda kusoma neno la Bwana one by one na tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Maandiko nasema ya kwamba so the great dragon was cast out, that serpent of old, called the devil and Satan, who deceives the whole world. He was cast into the earth, and his angels were cast out with him. Verse 10. Then I heard a loud voice saying in heaven, now salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ have come. For the accuser, underline that one, of our brethren who accused them before our God day and night, and has been cast down. Number 11. And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. And they did not love their lives to the death. Number 12. Therefore rejoice, O heavens, and you who dwell in them. Woe to the inhabitants of the earth. Woe. Ole wako ewe ambaye ni uzao katika ardhi. And the sea, for the devil has come down to you, having great wrath, because he knows that he has a short time. Praise the Lord. For the devil Anajua anafanya kazi kwa muda ambao si mwingi. Maandiko yanasema ya kwamba because we are dealing to know who is our real enemy. As from today, I want you to understand ya kwamba your friend, your uncle, your auntie, your brother, your real brother, biological one, is not your enemy, but the devil ambaye alikosa kutoshea katika sako ya mbinguni, aliachiliwa katika ulimwengu na anafanya kazi akijua ya kwamba wakati wake wa kukaa hapa ni mchache. And because he knows, ama anajua ya kwamba he cannot, ama hawezi kujifanyia kazi yeye mwenyewe, huwa anatafuta watu waka accomplish the mission ambaye ako hapa kuiaccomplish. And that is why ya kwamba anaweza kuingia even your friend na ukaona ya kwamba this my friend ni adui yangu, but your friend is not your enemy, is not your real enemy. Anatumika tu na adui. Praise the Lord. And when you deal with the enemy himself, your friend atafunguka na ataanza kuona ya kwamba amekuwa akikuact for no good reason. Praise the Lord. Ndio sababu unaona ya kwamba kila mtu akikutana na nyoka leo anasema ya kwamba no, nimeona ni kama shetani, kwa sababu kuna enmity iliyoletwa na shetani mwenyewe. Praise the Lord. Ndio sababu unasikia ya kwamba kuna tendency ya kwamba fulani wa fulani si rafiki yangu. Ni wangapi ya kwamba wameenda kufunga ili wanyamazishe mtu fulani? We are fighting the wrong battle because the enemy is our enemy and is the enemy of the word of God. Praise the Lord. Na aliachiliwa here on earth for a mission. Aliachiliwa hapa kutatiza na atatatiza mpaka siku ya mwisho. Mwambie mwenzako be very careful usitumike. Mwambie be very careful usitumike. Kuni art. Kwa sababu unaweza kutumika, hata mimi naweza kutumika kukuacha. Anaweza kuangalia akaona amani hapa na akatumia, kwa sababu utafuta yule mtu ako tayari amtumie. Praise the Lord. I'm preaching also to myself this message. I'm preaching to you today. Kuna watu ambao hawezi kwenda nyumbani leo, ya kwamba unasema ya kwamba tuliweza kukosana na my parents na hawa ni maadui, siwezi kwenda nyumbani anymore. Leo nataka uanze kwenda nyumbani katika jina la Yesu Kristo, because you know the truth and the truth shall set you free. Kuna watu ambao hawezi kusalimia wakwe zao. Mimi sisemi kama wako hapa, hawa hawakuja. They did not come to church today. But wako ya kwamba wanasema ya kwamba mkwe wangu siwezi nikamsalimia, huyo ni mtu mbaya sana, na alikuzalia mzee. Unasema ya kwamba huyu ni mwanangu, lakini mkwe wangu aliyenizalia mzee yule si sawa, anipendi, yule ni kama ndiye mchaiwe wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We need to come back into our senses na tuanze kuangalia, kwani hii shida yote chanzo chake kinatoka wapi? Is the enemy who is called dragon, the devil himself, because he has come to destroy. Ahakikishe amani church hakuna, ahakikishe amani kwa jamii hakuna, ahakikishe ya kwamba unakaa ukijua ya kwamba you are in the church, lakini kuna mtu anakuroga tu. Listen to me, hata kama yupo ambaye anakuroga kuanzia leo, you will know the truth and that truth of the gospel shall set you free and you will be free indeed in the name of Jesus Christ. Lazima tumature to a level tujue tunapigana vita ya aina gani. Praise the Lord. Let us not fight men. Let us not fight people. Kuna mzee hapa amejificha tu, Kwa rafiki yako, we need to go for that mzee ambaye anaitwa Dragon, devil himself. Praise the Lord. Akateremshwa na akajua ya kwamba, kwani aliteremshwa wapi? Si ni hapa unakaa? Si ni hapa ninakaa? So ni kumaanisha kwamba tutagombana. Ni kumaanisha kwamba atanaza akili ya mmoja. Ni kumaanisha ya kwamba atatenda jambo ya kwamba italeta taharuki. Ya? Tunasema ya kwamba kama si fulani singetoka church, lakini fulani ndiye amesababisha nitoke church. The dragon ameleta shida. Kama si fulani ningekuwa ninaendelea vizuri. Hakuna huyo fulani, ni devil himself. Deal with the devil. Praise the Lord. Wachana na your brother, wachana na your sister, wachana na your mom. Deal with the real enemy. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. If there is no devil on the world, kila mmoja atakuwa na rafiki na yule mwingine. If there is no devil on the world, hakutakuwa na magonjwa. We have to deal with the enemy, and our enemy is devil himself. Mimi naomba Mungu anisaidie, hata kama utanikosea namna gani, nisikuone. Ni deal na the real person. Na nikideal with the real person, nitaweza kushinda vita. Praise the Lord. Hii imefunikwa kwa sababu hataki ujue. Unasema ya kwamba pastor, you don't understand what I have undergone. Nimeumizwa na yule mtu wewe hujui. Yes, ametumika na adui akuumize. Na leo naweza kujua huyo adui na ukamwambia ya kwamba as from today sitatumikishwa na wewe katika jina la Yesu Kristo, because God needs you to have many friends. Bwana Yesu asifiwe. I am your friend. You are my friend. Hata kama umenikosea. Wapendwa, ninahubiri hiki kitu ama nahubiri gospel hii out of passion because nimekaa katika kuumia kwa miaka mingi, blaming kila mmoja ya kwamba aliyekuja mbele yangu. Nasema ya kwamba kama sio huyu ningekuwa, kama si mzazi wangu hakunifanyia hivi ningekuwa. Na ikawa ya kwamba my blame nimecentralize kwa wanadamu. Nilipojua ya kwamba wanadamu hawana shida, ninajua mahali pa kuelekeza mishale yako. You must understand today and know mahali ambapo pa kuweka mishale yako. Hakuna na yule ambaye unaona ya kwamba hakufai, akiondokewa na huyo mwanaume ndiye atakufaa kesho katika jina la Yesu Kristo. Don't carry people, carry the gospel. Don't carry people. Usiwabebe, waachilie, wabwage leo. Waachilie leo na useme ya kwamba I have no problem with you. Maandiko yanasema ya kwamba na Yesu akaenda msalabani. Na alipopelekwa msalabani, hakupelekwa tu akiambiwa ya kwamba hebu tuende polepole. Alipelekwa kwa ile lugha ambayo unaielewa vijana, rabaraba, na akacharazwa. Lakini alipokuwa kwa msalaba pale, hakuona hawa wakiwa na shida. Alisema ya kwamba Bwana wasamehe, kwa sababu I know hawana shida. The enemy himself. The enemy himself. Na akasema ya kwamba I want to defeat this enemy hapa msalabani na hata kaburini. Akaingia kaburini, akachukua funguo, akakuja nazo, akazipatia Petro, akamwambia kwamba I have come back with the victory. Nasema ya kwamba you have a victory in the name of Jesus Christ. When you stop today fighting people, oh my God, wewe utatangazwa kuwa mshindi siku zote katika jina la Yesu Kristo. We may keep on fighting people, we may keep on anything people that I lose the battle. I am not the one to lose the battle because I know ninastahili kupigana battle ya aina gani. It is the devil. It is the devil. Nataka hiyo ingie katika akili zako. Anza kupambana na huyu mwanaume. Namwambia kwamba nimekujua, unakujanga ukiwa umejificha. Ha? Unakujanga ukiwa umejificha na unamjificha kwa my boss. Mnakosana na anakufuta kazi. Ukimjua huyu jamaa ndiye amekuja na kupitia kwa boss, utaachana na boss wako na useme ya kwamba kuja hapa wewe adui. Straight away, come out of me in the name of Jesus Christ. Na boss wako atakwambia kwamba hata hiyo maneno imekwisha, wewe tuendelee tu, kwa sababu haikuwa yake, ilikuwa imetengenezwa na adui.
Hata huyo ambaye umuongeleshi, shida si yake, ni adui ametengeneza. And from today be free in the name of Jesus Christ. Ondoka kwa utumwa. There are people those who are sick today because wamebeba watu. Yaani kuna mtu akiniona hapa tu maybe anasikia kiwaru, kiwaru. Yaani anasikia mwanaume huyu anatuambia nini huyu? Hiyo ondoa ndio niwe wa baraka kwako. Praise the Lord. I'm here to bless you. You are here to bless me. Praise the Lord. Here on the earth, hata yule unamuona ya kwamba ni adui, si adui. The dragon by the name devil. Joka. Huyu ndiye analeta shida hapa. President wetu hana shida. Jesi hawana shida. Lakini kuna mtu mmoja mimi niko na shida na yeye. The devil himself. Analetange kilio mahali ambapo kicheko anacheka sana. Mahali jamii ambayo imeshikana vizuri, anadunga mmoja pa. Nasema ya na anaondoka. Na hayuko, mnaachwa tu because we are the one ambao tunaishi hapa katika ulimwengu huu. Tutakulana. Na ndio maana maandiko yanasema mahali pengine ya kwamba angalieni mkikulana msimalizane. Kulaneni tu lakini msifanye nini? Msimalizane. Wapendwa, nimekuja kuzungumza na mtu. Nimekuja kuzungumza na hata mimi mwenyewe. Hata ninapokukula niangalie nisikumalize. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. We are dealing with the real enemy. And the real enemy is the devil himself. Hata wale unawaona kwa Koinange, unawaona wapi? Wamevalia vile hutaki. Hawana shida. Wanatumika tu. But we can deal with the enemy. Na wakiachiliwa, they will be free. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatembea katika makaburi na akaona jamaa mmoja pale ameleta shida kwa jamii. Amefungwa, na akifungwa na kamba anakata. Akifungwa na chain anakata. Wewe chana na huyu anaitwa diabolo bwana. Devil. Kumbe amepagawa. Bwana Yesu alipokuja alisema ya kwamba you demons out of this man. Out of this man. Na huyu mwanaume akaanza kuuliza kwani niko wapi? Because kile kilikuwa kinamtumikisha kimeondolewa. Na mimi nasema kile kinatumikisha marafiki zako wasijue kana kwamba una exist siku ya leo, kiondoke leo na marafiki wako wabaki kuwa your friends in the name of Jesus Christ. No sickness, no disease katika maisha yetu, because by the stripes of Jesus Christ we are healed. Hallelujah. Hallelujah. Nataka tusonge mbele tu ili tu prove kile ambacho tunaongea kama ni cha sawa. Number Luke chapter 4 verse 1 to 4. Luke chapter Magabu Shakalaba. Know who to fight na mahali pa kuelekeza mishale yako na maisha yako yatakuwa salama. Nilipojua hiyo, wanadamu nimewaachilia. Wanadamu sina shida na wao, niko na shida na shetani. Luke chapter 4 from verse 1 to 4. And I'm going to read by the grace of God. Then Jesus, being filled with the Holy Spirit, returned from Jordan and was led by the Spirit in the wilderness. Number 2. Being tempted for 40 days by the devil. Being tempted by people? No. By who? By the devil. And in those days he ate nothing, and afterwards, when they had ended, he was hungry. Number 3. And the devil said to him, if you are the Son of God, command this stone to become bread. Number 4. But Jesus answered him, saying, it is written, man shall not live by bread alone, But by every word of God. Praise the Lord. Look at me now. This is a son of the living God. Na maandiko nasema ya kwamba na Roho wa Bwana, si wa shetani, na Roho wa Bwana akamuongoza nyikani for prayers. And he prayed for 40 days and 40 nights. Na katika hali ya kuomba, naye diabolo, the devil, akakuja na akaanza kumwambia ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, si ubadilishe mawe haya. Kama wewe ni mwana wa Mungu, si ufanye hivi na vile. Who tempted Jesus? The devil himself. Na nataka leo nikwambie jambo moja ambao maybe haujui. Unajua watu huwa wanasema ya kwamba it is good to know the word of God na uijue vizuri. Kwa sababu hata leo ingekuwa kuna mahali Yesu alikuwa anaombea na akapandishwa juu ya ule mnara wa Kristo kama vile tunajijua leo, tungekuwa tunaenda kuombeana pale na tunapanda hapo juu. But it was in the spirit. It was not real. Yaani si physical. Hakupandishwa physical. Praise the Lord. Hello? Hakupanda kama mahali anapanda akamwambia kwamba devil nakupandisha hapa. Tangu lini wakazungumza na kumwambia tutembee sasa hapa mlimani? No!
Katika mawazo yake alipandishwa alipohisi njaa. Sasa naye shetani akakuja. When you are in need, devil will come. Na kwambia ya kwamba hii shida haiondoki leo kwa sababu kuna mtu
amekukanyagia mguu wako, hauwezi ukatembea.
Kuna mtu amekufungia njia zako.
Praise the Lord.
You better know what the word says about your life. Because Yesu alikuwa na neno akamwambia ya kwamba hatuishi kwa mikate peke yake tunaishi kwa neno linalotoka kwa Bwana.
Bwana, What do you have today to overcome your enemy? Hello?
Shetani haondolewi na mbegu
unaitoa katika madhabahu. I better tell you the truth.
It is not the amount ambao uko nayo, but ataondolewa with the understanding
of the word of God. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Hautamuondoa kwa sababu When you know the word of
ya kitu kingine. God that we are preaching today, ya kwamba alimwambia ya kwamba hatutaishi kwa mkate, hata kama niko na njaa, hatutaishi kwa mkate peke yake, tutaishi kwa neno linalotoka kwa kinywa cha Bwana. You devil, let me go, because hata kama niko na njaa, I don't mind. What do you have today to overcome your enemy? You need to carry the word of God. You need to carry the Bible inside you, not on your hands. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Hii neno hili unaiona haliwezi kukusaidia ukiilalia kama pilo. Hili neno
litakusaidia when you study it and you put it in your heart and you begin exercising it. You will come out of that situation in Jesus' name.
Ukweli ninasema ya kwamba
I don't know, na huu ndio ukweli wangu, na hii ndio ukweli ya kwamba I don't know kana kwamba kuna wachawi wana exist.
Mimi ninajua
there is God anayeishi ndani yangu.
And I fear nothing.
Natangaza ya kwamba katika jina la Yesu, kile ambacho kilikutishia miaka yote,
kile ambacho umesema ya kwamba siendelei kwa sababu
ya hiki, kiko katika mawazo yako. Come out of that. Jump out and you engage yourself in the word of God. You'll be delivered in Jesus' name.
Kwetu hatuolewi, ni kweli, kwa sababu imeingia kwa mawazo na ina ring
kila siku. You better be delivered katika mawazo yako, na ujue ya kwamba Bwana wa mabwana anakuwazia mawazo mazuri,
Mawazo ya kuoleka vizuri, mawazo ya
Kuishi maisha mazuri,
anza kuimba kile ambacho
ni kizuri kwako.
You are the product of what you hear every day.
Hello? Hello?
I am the product ya kile nitasikia. Ukisikia kila siku unarogwa au hauendelei, utaendelea But ukiendelea you are a victor, wewe umeinuliwa, wewe umebarikiwa, utatembea ukijua I am blessed, siwezi kurogeka.
Kugandamizwa. kujua kwamba
Oh my God, najaza hii katika mawazo yako, katika system yako, uondoke kwa fear yoyote katika ulimwengu huu. We have God who liveth. Praise the Lord.
Hello?
Wachawi wametuonyesha
nguvu zao na uwezo wao, na sisi tutawaonyesha nini?
Tutawaonyesha kwamba we don't mind, hata kama inaendelea, kaa kana kwamba uchawi hauendelei na uexist katika maisha yako. Halo, ishi maisha ambayo ni maisha ya ujasiri na kusema ya kwamba I fear nothing.
Kuna watu leo tunapoongea hawezi kujenga kwao, kwao kujenga nyumba nzuri, wajenge tu, hawezi kujenga.
Wanasema ya kwamba
nikijenga nitafanya nini? Nitarogwa, na bado wameokoka. Kwetu kukifeliwa lazima ninyolewe kipakagoto. Hiyo ndio staili ya kwetu, ndio. Na ukikosa utakufa.
We are past that. We have the word of God. We are delivered men of God. Tujue ya kwamba kuna Mungu ambaye
ametuondoa kwa mila za kwetu. Nini wewe? Muulize mwenzako ni nini wewe?
Kama utobaki
Bwana. Halo?
Wewe si wa jamii ya
kwenu ya kutoana kila siku kafara.
Usifungwe katika hayo mambo.
Halo? Wasomi watajua, na maana ninajua niko na wasomi hapa, ya kwamba kufaulu na kutofaulu uko wapi? Hebu shika hii. Sema wewe. Sema wewe. Ni ubadilike ama ni kumoja. Uweke ingine.
Praise the Lord. Akili inakwambia ya kwamba
hauwezi kwenda mbali, hauwezi kufanikiwa. Ndugu yangu, unaweza kuanza biashara ya kaimati leo na ikakufanya kuwa milionea. Halo? Je, Kakarume alisoma wapi? Alisoma wapi? Niambie. Mulu Mtija alisoma wapi? Na hakukuwa na watu wengine
ambao wangechukuliwa kwa nafasi yake. Walikuweko, lakini this man aliamini ya kwamba makaa, nikitengeneza makaa,
nikiuza sasa hii ako na estate ambao watoto na watoto wa watoto wake hawatapata shida.
Somebody of course, hapa
ambaye hakwenda shule, ukikombolewa,
hapa
ukikombolewa maisha inabadilika.
Lakini napo hapa
ukifungwa, hata kama umesoma uko na degree ngapi, utajificha chooni wewe.
Utakuwa unasikia tu mgurumo,
hata si wa simba, unajificha kwa sababu yaani wewe umefungwa katika mawazo yako.
Inakwambia ya kwamba you are nobody and haustahili kuongea. Listen to me, nimekuja kuambia ya kwamba adui anayepiga maisha yako, amuka leo na ujasiri na umwambie kwamba I have known you, I have known you, sitafungwa tena.
Lakini mimi najuana na Nicholas. Kuna wakati mwingine huko nilienda na akanikaribisha na akaniachia nyumba yake. Miaka mingi imepita. Hadi leo nitarudi tu baba.
Hadi leo
iwe siwezi kukuongelesha wewe.
Nimesahau.
Utaumia. You are the one who is losing the battle. Achilia watu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukimpatia mkono aone umekombolewa wewe na unajua umekombolewa, mpatie akatae. Usiwe na shida na yeye.
Mpatie tena kesho. Mwambie ninakupenda,
I love you. Kuna jambo moja ambalo ninaweza nikageuza moyo wa mtu ya kwamba Hata kama unaniuma nikiongea hapa, unaniuma, nakwambia I love you. Mtu atakuangalia aseme ya kwamba ati
Nimekuuma na unanipenda,
ataacha kukuuma.
Natangaza leo umepunguza enemies, kwa sababu men are not your enemies. Devil is your real enemy. Pursue the devil
himself na utashinda hii vita. Sema amina. Sema amina.
Shetani alipambanwa
naye na Yesu huko nyikani akamshinda. Akasema kwamba nitakungojea, endelea tu.
Akapambana naye katika huduma, akampeleka msalabani, akashinda. Akasema hapo si mwisho, akampeleka kwa kaburi, akashinda Yesu na Nasema ya kwamba hata wewe utatoka na ushindi katika jina la Yesu Kristo.
akatoka na ushindi.
Don't focus. Ondoa your focus
to men.
Anza kuangalia the real enemy.
Na utatoka pale ukiwa mshindi. Sema amen. Sema amen. Hallelujah.
Kuna watu leo wanapenda wale wanawapenda,
ya kwamba yule ambaye huwa ananisaidia, yule ambaye huwa ananisaidia, yule ambaye nikihubiri hivyo ananinunulianga maji tukitoka pale, na sijasema ninunuliwe tafadhali, ndio huyo ndiye rafiki yangu. Leo nataka nibadilishe, yule alinunulii ndiye rafiki, huyo ndiye rafiki. Praise the Lord. Na Yesu akasema ya kwamba kama mtawapenda tu wale wanaowapenda, basi nyinyi hamuna utofauti na wale wengine wa ng'ambo ile ingine. Hello. Hello. Unajua kanisani tumefundishwa chuki mpaka hata
jirani wa kanisa ile ingine huwezi kumsalimia jirani wa kanisa ile ingine Redeemed. Unasema kwamba nyinyi mna kiburi kingi sana, tuwezi salimiana. Je, mbingu hii tunaienda namna gani? Mbingu ni ya upendo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Tumechukiana mpaka ndani ya kanisa. Mtu akisimama aongee, unaona mtu mwingine anatoka aende chooni na hana haja ya kwenda chooni, ana avoid yale maneno yule ampendi anaongea. As from today, anza kupenda maneno ya wale hawapendi, unaenda katika level nyingine.
Sema amen. Lord ya leo unipatie amen, kwani nimekukanyaga sana? Haleluya, sema amen. Naendelea kumaliza mimi. First Peter chapter 5 8 to 10. Tunajifundisha kupigana na adui asilia, si yule ambaye ni shadow. No. Unaweza kupiga shadow ndio ukaishinda kweli? No. No. Giza hauwezi ukaishinda. The First Peter chapter 5. Mungu tusaidie na uanze na mimi. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood. Kama Yesu alishinda adui kwa damu ya thamani, hata sisi tutashinda adui. Na adui yetu jamani, narudia hii, is the devil, not man. Ngapi wanakubaliana na mimi? Baba, leo ni mtu anakushika mkono akuingize pote. Ni mtu anakushika mkono akuingize kwa ile kampuni. But shetani ameona tuone ni maadui watu. Mamako anaweza kukuzaa vipi na akakuchukia sio? Kama si shetani. Unaweza kuoa mke aje na akakuchukia kabisa kama huyu si shetani. Waweza kuzaa watoto vipi na watoto wakakupiga kama huyu si shetani. We are concentrating too much Nasikia watu wakisema ya kwamba toa hii mbegu umalize mchawi. Huyu mchawi Yesu alikulipia gharama. Ni wa Yesu. Pambana na shetani aachilie mchawi. Na mchawi atakuwa mwanadamu kwa kukusaidia kesho. Sema amen. Enemy wangu si mamangu. Enemy yangu si my brother in law. Enemy yangu ni shetani. Na nitapambana naye vilivyo. Na ndio sababu tunakuja maombi kupambana naye. Tumweke chini ya nyayo zetu, maana hapo ndio anastahili kukaa. First Peter chapter 5 8 to 10. Mungu tusaidie, maana hii pia ni ngumu. Ngumu. Inaanza kwa kusema ya kwamba be sober, be vigilant, because your adversary the devil walks about like a roaring lion, seeking who he may devour. Be sober. Mwambie mwenzako be sober.
Shetani anatembea akiguruma tu kama simba, akitafuta ni nani
atakaye rarua.
It is not your brother who is roaring like a lion. It is the devil. Shift your battle to the devil. Let people go free.
And you will win the battle. Praise the Lord.
Wale walikuwa wakuongeleshi kule nyumbani kwenu, anza kumwambia shetani, nimejua ya kwamba unatafuta vile ambavyo hatutasikizana, unatafuta vile ambavyo tutaendelea kukaa Nimekujua, you devil, out of my life.
katika hali hii.
Achilia akili zangu.
Ni nani ambaye anaombaga maombi ya kujikomboa na huyu mwanaume? Maana anaweza kukamata leo. Halo?
Waliyekuimba wewe ni mzuri, wewe ni wa maana, wakakuinua juu, hao hao ndio adui anatumia
kukuweka chini. Anasema ya kwamba huna maana kabisa wewe, bure.
Tena namjua vizuri huyu brother,
amekuwa rafiki yangu, na kila mtu anasema na ni kweli, tulikuwa tunawaona wakitembea.
Devil hatumii miti, hutumia wanadamu na watu walio na uhai, to destroy your life.
hata kama ni wanyama,
Kuanzia leo maisha yako hayatakuwa destroyed by the devil because you have known the truth. Shift your battle now.
Na uanze kupigana na the real enemy.
It is the truth you know
itakuweka huru.
Know the word of God today.
Wale walikwambia kwamba huwezi kuoleka, utaoleka
kwa sababu
hiyo nafasi iko. Praise the Lord.
Wale walikwambia utapata kazi, utapata kwa sababu you have known
ya kwamba haujafungiwa milango yako na mtu.
Maandiko yanasema
in the book of Revelation ya kwamba
mlango huu akiufungua mwana kondoo, hakuna atakayeweza kuufunga. Milango yako imefunguliwa and there is no devil who can
Praise the Lord. Praise the Lord. Mstari wa 10 unasema ya kwamba but may the God of all grace, who called us to his eternal glory by Christ Jesus, after you have suffered a while, perfect, establish, strengthen, and settle you.
Sema nitakuwa settled. Sema Bwana ananisettle. It is in the name of